Na kwingineko ni kwamba operesheni dhidi ya ugaidi inayoendelea mtaani Eastleigh hapa jijini Nairobi na kwingineko nchini imezua hisia mseto miongoni mwa washikadau, huku baadhi ya wanasiasa wa mrengo wa ODM wakijitokeza na kuipinga vikali. Hisia sawia zimetolewa kuhusiana na msimamo wa kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale pamoja na madai ya ukiukaji wa haki za kibinadamu hasa zile za wakimbizi. Lofty Matambo analiangazia suala hili kwa kina zaidi.
Huku msako dhidi ya ugaidi katika operesheni Usalama Watch ikiendelea,
Tumepata tabu sana, maana usiku na mchana tutembei. Kitambulisho tunaambiwa tunabeba kitambulisho, hawataki kitambulisho.
wengi wa wakazi katika mitaa ya Eastleigh na kwingineko nchini walijipata uwanja wa Kasarani walikozuiliwa kwa madai ya kujihusisha ama kuwa na uhusiano na vitendo vya kigaidi.
Questions asked.
Na kama ilivyo ada nchini, hili likazua tumbo joto la kisiasa. Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed akawaongoza wenzake wa mrengo wa ODM kutoa kauli hizi.
As members of ODM, we are concerned and appalled by the strategy the government has employed to hoodwink Kenyans that they are fighting terrorism by targeting members of the Somali community, especially in Eastleigh area of Nairobi City.
You cannot tell me that 3,000 terrorists or 4,000 terrorists are residing in Eastleigh. I don't think terrorists could be that thick.
Madai yao ni kwamba haki za jamii fulani nchini zimekiukwa kutokana na operesheni inayoendelea. Seneta wa Tana River Ali Abdi anasimulia udhia wa kukamatwa na polisi mtaani Mlango Kubwa jijini Nairobi na kuzuiliwa kwa muda wa takriban dakika 30.
The police officers told me that my identification documents were fake. I was later released, but after the incident had caused a lot of embarrassment to me and my family.
Ni wazi kuwa Kenya imekuwa mstari wa mbele kuwapa hifadhi raia wa mataifa jirani waliotaabani kutokana na vita na baadhi ya majanga mengine pindi yanapowakumba. Hata hivyo, wadadisi wanahoji kuwa maji yanapozidi unga, serikali ya Kenya hukosa mbinu na ujanja wa kuikabili hali na kusahau haki za wageni hao, huku serikali yenyewe ikilalamikia wakimbizi kujihusisha na mengi yanayohatarisha maisha ya wenyeji. Macho yote sasa yako kwa serikali ihakikishe kwamba haki za wakimbizi zinalindwa na kwamba hawakiuki mipaka na miafaka ya yale wanaotarajiwa kuyatenda ugenini. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.